Shauku kubwa juu ya uchaguzi ujao. Kwanza, kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anamaliza kipindi chake cha uongozi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nchi inatarajia kuwa na rais mpya. Kwa vyovyote vile atoke CCM au atoke nje ya CCM, lakini tutakuwa na rais mwingine tofauti na Jakaya Mrisho Kikwete. Uchaguzi uliopita mwaka 2010 watu wanatarajia kwa uzoefu tu huyu wa CCM atamaliza miaka 10 yake tu, kwa nini niende kupiga kura wakati najua ni Kikwete atachaguliwa? Na ndivyo ilivyotokea. Ni sababu mojawapo kati ya sababu zaidi ya 10 zilizopelekea watu wasijitokeze, kwa sababu watu wanajua ni yule yule. Sasa uchaguzi wa mwaka 2015 ni tofauti. Katika uteuzi wa ndani watu wameshajengewa tabia kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano atatoka CCM, na hii ni kwa sababu ya labda Chama cha Mapinduzi kuwa wazi zaidi katika mchakato wake wa kupata rais na kuwa mchakato wa ushindani wenye ushindani mkubwa ndani ya chama. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia watiania 42 kutoka CCM na waliofanikiwa kukidhi vigezo vya awali kurudisha fomu ni wagombea 38. Mtizamo wa kisiasa baada ya uchaguzi, chaguzi huvuruga nchi. Chaguzi zinaweza kuwapa viongozi bora au zikawapa viongozi walioingia madarakani kwa njia ambazo si halali, mkapata tabu. Au chaguzi zisipoendeshwa kwa mujibu wa zikawa huru na za haki na zikaonekana kuwa huru na haki, zinaweza zikapelekea kwenye machafuko kama tulivyoshuhudia kwingine. Sasa baada ya uchaguzi huu, Watanzania tunayo maadili yetu, tunazo tunu zetu: umoja, mshikamano, uhuru wetu, amani yetu, muungano wetu. Hizi ni baadhi ya tunu zinazotutambulisha Watanzania na kututofautisha na watu wengine.